Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye yusawirukum, anakutieni sura, fil arhami, katika mafuko ya uzazi, kaifa yashau, atakavyo mwenyewe. Hizi ni katika neema na katika kudra za Allah kuonyesha uweza wake. Ndani ya matumbo, mafuko ya uzazi, Allah ana viwanda vyake ameviweka, vinatengeneza nini? Sura, vinatengeneza watu. Ndani ya fuko la uzazi tunatiwa sura mle, na ukitoka mwenyewe, naam, unashukuru kwamba Allah kakanipa sura nzuri, hata kama wengine waseme dah, jamaa sura kama pijo yule. Wewe mwenyewe unakataa, unasema sio kweli, unajiona kwamba Allah kanipa sura nzuri. Wanathibitisha hilo kivitendo, kimaneno hayazingatiwi. Saa nyingine kimazo, mie bwana mbaya bwana, hii ni maneno tu. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Lakini kivitendo unajiona hasa kwamba Allah kanipa sura nzuri. Pale unapokoga halafu ukavaa nguo yako aliyokujalia Allah, ukenda ukakaa kwenye kioo, si unajicheka peke yako? Unajicheka we na kioo tu, mara umejifanya hivi, unakenua hivi, unakenya hivi, maana unajiona kwamba ndo umetoka kweli kweli. Kwa hiyo unakubali kwamba Allah kakuumba sura nzuri. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye yusawirukum fil arhami, anakutieni sura katika mafuko ya uzazi, kaifa yashau, anavyotaka yeye. Hiyo sura Allah mwenyewe kakuchagulia, hujaomba wewe kupewa hiyo sura, na mwingine vile vile. Kwa hiyo wasipatikane watu kudharauliana, sura baya bwana. Wewe kamwambie Allah kwamba umempa sura baya, yeye ndiye aliyempa hiyo sura. La ilaha illa huwa, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye. Hasa ikiwa ndio kakuumbeni, kakutieni sura kwenye matumbo ya uzazi, halafu tena akaabudiwe mwingine. Hapana, la ilaha, hapana wa kuabudiwa kwa haki illa huwa, ila yeye, al-azizu, mwenye nguvu, lakini al-hakimu, mwenye hekima. Kwa maana mambo yote Allah anayafanya kwa hikma maalum. Inna huwa alladhi, yeye ndiye ambaye yusawirukum, anakutieni sura, fil arhami, katika mafuko ya uzazi, kaifa yashau, anavyotaka yeye. La ilaha illa huwa, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye, al-azizu al-hakim, mwenye nguvu, mwenye hekima. Huwa alladhi yakhluqukum, yeye ndiye ambaye anakuumbeni suwaran shatta, kwa sura tofauti tofauti. Na bado mpaka kesho Allah anaumba. Allah fundi wa kuumba. Mpaka kesho analeta binadamu suwaran shatta, sura tofauti. Hajaishiwa na hatoishiwa na sura. Binadamu hata wakiwa wamesoma wana utaalamu wa kiasi gani, wakitengeneza wanavyotengeneza, wanaishiwa baadaye na sample, hurejea mule mule. Tuko pamoja? Ikiwa watatengeneza gari waita Pijo, basi Pijo zote sura moja. Wakitengeneza sijui Alphard, zote zafanana. Tuko pamoja? Na chochote basi chafanana. Mwisho wake wanaishiwa tena, watengeza tena, waleta model zile zile za zamani, hawana tena kubuni tena sura nyingine. Allah toka iliposimama dunia aleta watu na sura tofauti, hajaishiwa saa kaleta yote sura moja tu. Tofauti, sio sura tu, hata zile finger point basi pia za tofautiana. Haijatea kwamba labda Wazanzibari wote finger point yao sasa moja wanakuja. Suwaran shatta, sura tofauti, manake na maumbile pia tofauti.
Hata pengine baadhi ya watu huona wengine wamefanana, lakini sio kweli, ni macho atudanganya. Sisi twasema Wachina kwa mfano, si ndio? Michina yote imefanana, na wao pia wasema ile Miafrika yote imefanana ile, lakini hawajafanana. Wewe tu macho yako ya kudanganya wamefanana, hawajafanana. Na ndiyo maana wenyewe wanajuana, wanajuana, huyu sijui chincho, huyu sijui shanshu. Haiti mtu hamwiti shanshu akamwita shinshi, anajua huyu ni nani na huyu ni nani, kuonyesha kwamba sura ziko tofauti. Na sisi vile vile tuambiwa tumefanana Waafrika, lakini twajuana tuko tofauti. Kimuona fulani, hata kama kuna baadhi ya wakati waweza kunamuona fulani, fulani bwana kafanana fulani, lakini hatofanana wote. Kwa hiyo Allah ndiye anatuumba kwa suwaran shatta, sura tofauti tofauti. Fi butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu. Kaifa yashau, anavyotaka mwenyewe. Min dhakarin au untha, huyu kataka kumfanya dume au kutaka huyu kamfanya jike, kachagua mwenyewe. Wewe na mimi hujaomba kwamba mimi nifanye dume kwamba ndio umezaliwa dume, la, Allah mwenyewe tu kapenda kukufanya hivyo. Ingekufanya demu, mwacheka nini sasa? Ingekufanya demu, sasa hivi wanyonyesha watoto tena, umekaa nyumba sasa baba yenu hajaja tu. Na wale demu ingewafanya nani? Ingewafanya wanaume, na wenyewe huwa watamani baadhi ya wakati husema hasa pale wakibeba wajauzito, basi ukwambia na wewe ungebeba na hapo mwenyewe ingekuwa na ingalikuwa Allah anisikiliza, basi wanaume wangebeba wao na wakaona shida. Kwa hiyo hujaomba, hujachagua wewe, Allah mwenyewe ndio kachagua kakufanya wewe handsome boy. Hujapeleka barua hiyo. Ingekuwa watu wanagombaniana milangoni kwenu, wanakuja kudoelea demu. Min dhakari au untha wa husnin au kabih, na yeye ndo kachagua huyu amfanye mzuri, huyu amfanye mbaya. Wa abyadun au aswad, na huyu amfanye mweupe, huyu amfanye mweusi. Hizo rangi hatujaomba sisi, Allah mwenyewe kachagua, huyu kamfanya mweupe, huyu kamfanya mweusi. Kwa hiyo ulichopewa ridhika na hicho ulichopewa. Tena wale weusi wana tabia ya kudharau. Samahanini, tuna tabia ya kudharau, kana kumfanya kama Allah katuonea fulani hivi, niye ndo mweusi. Ndio asili ya mwanadamu mweusi. Baba yetu Adam alikuwa mweusi. Halafu rangi nyeusi ndio rangi iliyokuwa yapendeza sana na ndio rangi iliyokuwa adimu duniani. Twaelewana? Wewe ulipata kumuona mzungu akajifanya mweusi? Ushapata kumuona? Na hata akitaka hawezekani, haiwezekani. Lakini je, weusi wapo leo? Wazungu wazungu wa nini? Wakopi, si ndio? Na Waarabu wakopi wapo. Weusi walikuwa, lakini wametafuta rangi gani? Nyeupe. Lakini mwenye nyeupe na atafute kwa gharama zote, nyeusi haipati. Ujue kwamba hiyo rangi ni adimu. Au mshaikumuona nyie mtu kama alikuwa mweupe kenda unasema kajichubua kawa mweusi?
Hata wao madawa yao basi hawatengenezi ya kutengeneza weusi, watengeneza weupe.
Hawatengenezi weupe. Kwa hiyo ina maana vyeupe vyapatikana, japo kama utakuta mtu kajifanya mweupe lakini visiginoni huku na kwenye vifundo utakuta mweusi pale pale, lakini haya tunakwenda hivyo hivyo. Kwa yeye ndiye anayefanya kuwa abyadun au aswad. La maabuda bihaqi ghairahu, hakuna wa kuabudiwa kwa haki asiyekuwa yeye. Al-Azizu, Mwenye nguvu, alladhi la yughalibu, nguvu ambaye asiyeshindwa na yoyote. Alhakimu fi khalqihi, mwenye hikima kwa viumbe wake. Wa tadbirihi, na katika kuendesha kwake mambo. Wa shar'i, hata katika sheria zake ziko kihikima zaidi. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye yakhluqukum suwaran shatta, anakuumbeni kwa sura tofauti tofauti. Fi butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu. Kaifa yasha, anavyotaka mwenyewe. Min dhakarin au untha, akiwa dume au jike. Wa husnin au kabihin, awe mzuri au mbaya. Wa abyadhin au aswadin, mweupe au mweusi, yeye ndiye kachagua. La maabuda bihaqi, hakuna wa kuabudiwa kwa haki, ghairahu, asiyekuwa yeye. Alazizu, mwenye nguvu, alladhi la yughalib, ambaye hashindwi. Alhakimu, mwenye hekima, fi khalqihi, katika uumbaji wake, wa tadbirihi, na uendeshaji wake wa mambo, wa shar'ihi, na katika kuweka kwake sheria, ameziweka sheria kwa njia ya hikma kubwa. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye anzala alaika alkitaba, ambaye ameteremsha kwako Muhammad kitabu cha Qur'ani. Minhu, miongoni mwa aya zake kwenye kitabu hizo kuna ayatu muhkamatu, kuna aya zilizokuwa wazi kabisa maana zake zajulikana. Hunna, hizo ndiyo ummul kitabi, ndiyo asili na ndiyo msingi wa Qur'ani. Aya zake ni zile ambazo ziko wazi zajulikana. Ummul kitab, huo ndiyo msingi wa Qur'ani, hasa ni zile aya ambazo ziko wazi. Lakini wa ukharu, ziko aya nyingine kwenye Qur'ani mutashabihatu, haziko wazi maana zake. Tuko pamoja eh? Sasa fa amma alladhina fi qulubihim zayghu, ama wale ambao katika nyoyo zao wana upotovu, nyoyo zao zishapotoka, wao fayattabiuna ma tashabaha, wanazifuata zile zilizokuwa haziko wazi, zile ambazo tafsiri zake zinatetanisha, ndio wanakwenda kuzifuata zile. Mtu anakutolea aya hiyo wewe. Tunafahamiana? Lengo nini? Ibtighaa alfitna, kwa kutafuta kuwapotosha watu bas. Wabtighaa ta'wilihi, na kutaka kuleta tafsiri zao, taawili zao potofu, atetee jambo lake. Na uhakika ni huu, wama ya'lam ta'wilahu, hakuna anayejua taawili, tafsiri ya aya hizo mutashabihi. Mfano kama zile alif lam mim, kaf ha, tuko pamoja eh? Hakuna anayejua tafsiri ya ayatu mutashabi illa Allah, ila Allah mwenyewe ndo anajua. Warasikhuna fil ilmi, na wale waliokwenda dipu katika elimu, wao yakuluna, wanasema hivi, amanna bi, si tuamini zote mutashabihi na hizo muhkamati zote tuamini. Kwa nini tuamini? Kullun min inda rabbina, zote zatoka kwa Mola wetu. Kwa hiyo wana wanazikubali zote, ile iliyokuwa mutashabihi wanaifasiri kwa kupitia muhkamatu, wanasonga mbele. Wama yadhakkaru, lakini hakuna mwenye kukumbuka hayo illa ulul albabi, isipokuwa wenye akili. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye anzala alaika alkitaba, ameteremsha kwako kitabu cha Qur'ani. Minhu, miongoni mwa kitabu hicho, ayatu muhkamatun, kuna aya ambazo ziko wazi tafsiri zake zinajulikana. Hunna ummul kitabi, hizo ndiyo msingi wa Qur'ani au ndiyo nyingi zao kwa maana nyingine. Wa ukharu, lakini kuna aya nyingine mutashabihatu, haziko wazi maana zake. Kwa hiyo zile kwa haziko wazi unatakiwa usichukue vile vile, usijitie kutaka kutafsiri wewe, watafsiri nini wewe? Fa amma alladhina fi qulubihim, ama wale ambao katika nyoyo zao zaighun, wana upotovu wao, fayattabiuna, wanazifuata ma tashabaha minhu, zile zilizokuwa haziko wazi, zile ambazo maana zake zinatetanisha, ndio wanazifuata zile. Kwa lengo gani? Ibtighaa alfitnati, kwa kutaka kuwapotosha watu, wabtighaa taawilihi, na kutaka kutaawili kwa taawili zao, kutetea madhehebu zao. Wama ya'lam ta'wilahu, na uhakika ni kwamba hakuna anayejua taawili ya aya hizo illa Allah, pamoja tu illa Allah mwenyewe. Kwa hiyo akiwa kasema ndo hivyo hivyo, usijitie manake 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 nini, sikajisemea mwenyewe. Warasikhuna fil ilmi, na wale waliozama katika elimu, yakuluna, wao wanasema hivi, imani yao iko hivi, wanasema amanna bihi, sisi tunaziamini hizo mutashabihi na tunazifanyia kazi. Tuko pamoja? Tunaamini hizo. Kwa sababu gani? Kullun min indi rabbina, zote hizo zatoka kwa Mola wetu. Kwa hiyo ukihisi kwamba Allah kasema hivi, wewe ukaona kwa akili yako kwamba lakini kwa hii haiendi, ukisema hivi hiyo ni akili yako potofu tu, unataka ulete taawili upotoshe watu. Kullu min indi rabbina, zote zatoka kwa Mola wetu. Kwa hiyo ina maana utaratibu wa hawa rasikhuna, wao huchukua ile aya mutashabihi wakaifasiri kupitia aya ambayo ni muhkama. Wama yadhakkaru illa ulul albab, hakuna mwenye kuyakumbuka hayo isipokuwa wenye akili. Kwa maana hao wengine tunaweza tukasema akili zao kidogo zimechenguka kidogo. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye anzala alaika, ameteremsha kwako, ayuha nabii, ewe nabii, alquran, ameteremsha Qurani. Minhu, katika Qurani hiyo, ayatun wadhiha, ziko aya ambazo kuwa wadhihatu dalala, dalili zake ziko wazi, la labsa fiha, halina utata ndani yake, ambazo hizo hiya aslul kitabi, ndiyo msingi wa kitabu hichi, wa maadhimahu, na ndiyo nyingi zao, wa hiya almarja, na hizi muhkamati ndiyo reference inda alikhtilafi, watu wanapotofautiana wanatakiwa warudi kwenye aya muhkamatu, sio kwenye mutashabi. Pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa in tanazatum fi shay, kwa mfano mukizozana kwenye lolote lile, farudduhu ila Allahi wa rasuli, lirejesheni kwa Allah na mtume wake. Kwa Allah manake kwenye Qur'ani ni kwenye hizo aya ambazo muhkama, si katika aya mutashabiha, ni reference zile, watu warudi pale inda al-ikhtilafi. Wa minhu, lakini katika hiyo hiyo Qur'ani ayatun ukhra, kuna aya nyingine muhtamilat, zinabeba liakthar min maana, zaidi ya maana moja. Ziko ambazo muhtamila zinabeba liakthara min maana, zaidi ya maana moja. Kwa maana hiyo sasa, yaltabisu maanaha, inakuwa inatetanisha maana yake, ala akthari nasi, kwa watu wengi wanakuwa hawafahamu. Fa amma alladhina fi qulubihim, ama kwa wale ambao katika nyoyo zao mailun, zimemili zaidi, anil haki, zimetoka kwenye haki, wao fayatrukuna almuhkam, zile zilizowazi wanaziacha, wayakhudhuna bilmutashabihi, wanachukua zile zilizokuwa haziko wazi, almuhtamil, zenye kubeba maana nyingi. Yabtaghuna bidhalika, wanataka kwa kufanya hivyo itharatu shubha, kuamsha shubha, fitna, wa idhlali nasi, na kuwapotosha watu. Wayabtaghuna bidhalika, na wanatafuta kwa hilo ta'wilaha, wanataka kuziteletea ta'wili, kuziletea tafsiri, biahwaihim, kwa matamanio yao, ala ma yuwafiqu, tena ta'wili hizo kwa mujibu wa vile zinavyowafikiana madhahibahum, na madhehebu zao alfasida, zilizokuwa fisidifu. Anaifasiri ile aya tawili kuja kusapoti madhehebu yake ambayo anakwenda. Wala ya'lam haqiqatahu maani hadhihi alayati, Na hakuna anayejua uhakika wa maana za aya hizo, wa akibatuha, na mwisho wake ni vipi, allati taulu ilaiha, mwisho wake ambao zitakwenda kwenye mwisho wa aya hizo, illa Allah, isipokuwa Allah. Warasikhuna fil ilmi, na wale waliozama katika elimu, almutamakkinuna minhu, ambao wametamakani katika elimu, wamesoma vizuri, yakuluna, wao wanasema hivi, amanna bilqurani kulli, sisi tunaamini Qur'ani yote. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu kulluhu min indi rabbina, yote yatoka kwa Mola wetu. Wayufassiruna almutashabi, na wao wanazifasiri zile zilizokuwa haziko wazi maana zake, bima uhkima minhu, kwa zile zilizokuwa wazi katika hizo, kwa sababu Qur'ani inafasiriana Qur'ani kwa Qur'an, na ndio tafsiri nambari moja, alqur'ani bilqur'an. Wama yatadhakkaru, na hakuna atakayekumbuka, wayattaidhu, na akawaidhika, illa ashaba aluquli salima, isipokuwa watu wenye akili zilizosalimika, sio zile zishaharibiwa. Huwa alladhi anzala alayka ayuha nabii, yeye ndiye ambaye ameteremsha kwako ewe nabii alquran, Qurani, minhu, kutoka kwake. Minhu ayatun, katika Qurani kuna aya wadhihatu dalala, ziko wazi dalili zake, la labsa fiha, hazina utata ndani yake. Hiya aslul kitabi, hiyo ndiyo msingi na ndiyo dalili hasa za kitabu. Wa muadhimahu, na ndiyo zilizokuwa nyingi hasa ni hizo muhkama. Wa hiya almarja, na hizo ndiyo reference watu watakiwa warejee kwenye hizo, inda ikhtilafi, pale wanapotofautiana. Wa minhu, lakini katika Qur'ani pia ayatun ukhar, ziko aya nyingine almuhtamil, zinabeba maana zaidi ya moja, muhtamilatun li akthar min maana, zinabeba zaidi ya maana moja. Yaltabisu maanaha, kwa hiyo inawatetanisha maana yake, ala akthari nasi, kwa watu wengi. Fa ama alladhina fi qulubihim, ama wale ambao nyoyoni mwao mailun, wamemili katika ubatili, anil haqi, wakaachana na haki, fayatrukuna almuhkam, wanaziacha zile muhkam kuzitumia kuzifanya ndiyo dalili. Wayakhudhuna bilmutashabihi, wanachukua zile zenye kuwa haziko wazi, almuhtamil, zenye kubeba maana zaidi ya moja, wao ndio wanafanya zile ndio dalili. Yabtaghuna bidhalika, wanataka kwa kufanya hivyo itharatul shubha, kuamsha fitina shubha, wa idhlali nasi, na kuwapotosha watu. Wayabtaghuna bidhalika ta'wila, na wanataka kwa kufanya hivyo kuleta ta'wili biawahihim, kwa matamanio yao, ala ma yuwafiku, kwa mujibu ya vile inavyoendana madhahibahum, na madhehebu zao, alfasida, zilizokuwa mbaya mbovu kabisa. Wala ya'lam haqiqata maani hadhihi alayati, na hakuna anayejua uhakika wa maana za aya hizo, wa akibatuha, na mwisho wake, allati taulu ilaiha, ambazo ndio zinaishia kwenye maana gani aya hizo, hakuna anajua hilo ila Allah. Warasikhuna fil ilmi, na wale waliozama katika elimu, almutamakkinuna, waliotamakani vizuri katika elimu, minhu, katika elimu, yakuluna, wanasema amanna bilqurani kulla, tunaamini Qurani yote. Kwa nini? Liannahu kulla, kwa sababu yote min indi rabbina, yatoka kwa Mola wetu. Kwa hiyo wao wayufasiruna almutashabih, wanazifasiri zile zilizokuwa haziko wazi, bima uhkima minhu, kwa zile zilizokuwa ziko wazi. Wama yatadhakkaru, na hakuna anayekumbuka hayo, wayattaidhu, na kuwaidhika, illa ashaba aluquli salima, isipokuwa watu wenye akili